Yeah, hello, mambo vipi mfuatiliaji wa Family TV Online, mtangazaji wako kwa siku ya leo ni Waliunge, nyuma ya kamera aliyoko ni Mazro, ila usikose subscribe, like na comment channel yetu ili uweze kupata vitu vyetu kwa haraka. So kwa siku ya leo nipo Wichita na nimekutana na brother hapa, tutambulisha mwenyewe kwa majina. So vipi bro?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Gash.
Ya.
Mbona kinyonge sana, shida ni?
Ah, mimi nipo tuko fresh ya.
Ama ndo Kiswahili?
Ya.
Okay, najua ni mara yako ya kwanza kupanda kwenye vipindi vyetu vya Family TV Online. Kwa majina unaitwa nani?
Ah, kwa jina mta vibe tu.
Vibe.
Ya.
Kwa nini uitwe Vibe?
Ah, mimi ni vibe so. Vibe yani kinaona mimi ndo vibe ya.
Mbona umepoa sana kipindi unajiita Vibe?
So sema kwa sababu usiku so nasikia baridi ya.
Kwa sababu ni usiku.
Ya, nasikia pia nasikia baridi.
Kwa mtu wa vibe. Eh?
Ah, vibe zangu ni mchana, vibe zangu so hawezi kujua vibe zangu ndo bana.
Ndani hapa. Ni hatari sana.
Ya.
Vipi hapa Marekani una miaka mingapi?
Hapa.
Yeah.
Hai bado ni mgeni kabisa ya. Hivi na miezi 6 ya.
Bado mgeni. Miezi 6.
Ya.
Da, ni hatari sana. Karibu Marekani.
Ya, asante. Karibu.
Vipi umeona Marekani ikoje kwanza kwa jinsi ulivyofanya kuingia Marekani? Uliona ikoaje? Iko tofauti na Afrika ama?
Ah, Marekani naona tu kwa walivyokuwa natapa tukipe tu kwa Afrika na jinsi nilivyoiona ya nadhani ya kawaida tu.
Walikuwa ni tapa aje kwanza kipindi uko Afrika?
Ah, nafikiri yani unasikia duniani kama mbinguni, lakini nilivyoona bro ni ya kawaida. So naambia tu watu wa Afrika, Marekani ni yani ni ya kawaida tu,
Kawaida kiaje sasa walikuwa wanakuambia aje watu ambao walioko kwa Marekani na duniani kama mbinguni ndio maana yake nini sasa?
duniani kama mbinguni bro. Yeah, yani sijui kaenda kuelekeza aje ujue hapo.
Yaani ukishakuja Marekani ndio unamaliza kila kitu ama?
Yeah, kitu kama na hivyo.
Okay, kwa wale ambao walikuwa wanakunyima hela ukingali Afrika unaaje ama unawaambia nini ama kwa sasa hivi?
Ah, yani nilivyoona sometimes wako na haki kuimana hela so bili nyingi sana huku Marekani.
Kwa na wewe umeingia kwenye mfumo au
Yeah, wako na haki hapa, sijaingia kwenye mfumo bro.
haki gani sasa unaweza ukatuelezea ili tujue?
So mimi siwezi kubali nifukuziwe nyumba ili kwa sababu kutumia mtu wa Afrika hela bro. Hiyo hapana.
Kwa ile yako eka eka ya kupiga simu kumpigia mtu wa Marekani simu ilikuwa ya nini?
Yeah, nilikuwa sijajua bro.
Ulikuwa bado hujajua?
Naambia wengine wajue sasa hivi.
Ndio ile ambayo anasemaga kwa ya wewe.
Yeah.
Ndio hii.
Yeah.
Kwa hiyo umefanya kuja huku na umeona changamoto ambazo zilio kulipia trash nini simu.
Yeah, ni nyingi sana. Yaani unakuta kabisa Afrika kwa mtu anamkia lawama kwa kumtukana mtukana, lakini huku wala serious. Yaani maisha kila kitu kuli kulipia bro.
Ni hatari. Si unaona nyinyi ambao mlikuwa mnanyima Vibe pesa. Kwa hiyo bro hapa amesema kwamba sema huku kuna bili nyingi sana, bili nyingi sana. Kwa hiyo wana haki, walikuwa na haki ya kumnyima. Okay, Vibe ni mtu aina gani kwanza, na Vibe anajishughulisha na kitu gani kwa sasa hivi hapa USA?
Ah, mimi mtu poa sana bro.
Yeah.
Ya, kwa sasa sijajishughulisha na kitu chochote.
Vipi hujajishughulisha na kuna watu wavuta bangi, wavuta kunywa pombe, kwa nini usiwe?
Hapana bro. Mimi sipo huko bro. Ah, mimi sipo.
Sasa kwa sasa hivi wewe ni mtu wa dini, unasali kanisa gani?
Mimi ni mtu wa dini bro. Yeah. Yeah. Ah, sasa sikumbuki jina bro. Yeah.
Umesahau kanisa.
Naendaga kesi yani jina sijui.
Hivi okay, unaweza ukatuelezea nani neno moja la kitabu ambalo umeshawahi kulisoma ambalo ushawahi kulisikia hata kanisani?
Ah, bro, mimi naendaga tu kanisa lakini kushika maneno hapana.
Kwa hiyo unaendaga tu kanisani kutafuta mademu au vipi?
Sio kutafuta mademu.
Kwa nini? Kwa nini ushindwe kujua vya kanisani?
Ah, asifuatilia ya kanisa kanisa ah.
Okay, Jumapili, okay, Jumapili hii ambayo tuliacha hapa.
Naendaga tu kupata tu muda tu kwa sababu
Okay, pastor aliweza kuzungumza.
ah, hiyo sikuenda. Yaani tuseme sikuenda, hiyo sikuenda ya.
Okay, hivi una miezi 6 kanisani ushakwenda mara ngapi?
Yeah. Utongole mara ngapi? Mara nne ya.
Iko na jesa mbili.
Mara nne bro. Yeah.
Afrika ulikuwa enda kanisani.
Hapana.
Kwa nini hukuanza enda kanisani?
Ah, huku mimi naenda tu naangalia, sina sema kwenda, ah, sina kanisani sikiza si hata neno la Mungu kidogo japo nasikia vinaingia kuna tekelezea huko. Mimi naenda tu muda bro.
Unapoteza muda kwenye jambo la Mwenyezi Mungu, unaenda kupoteza muda.
Yeah, bro. Kwanza tuseme kwanza, yaani wanakwaya bro.
Yeah.
Sio watu wazuri bro.
Okay, sawa. Nafikiria Afrika ulikuwa mwimbaji wa music na najua ulikuwa unaimba vizuri, ulikuwa rapper.
Yeah.
Vipi hapa USA unaona wasanii, nani msanii ambaye anaweza kuingilia ile rapa yako ambayo ulikuwa ni rap mbele?
Hapa you say.
Yeah.
Ah, wataje kwanza nini kwani wajua.
Ah, hapa kuko Emoda, kuko Afrozaga, everything na vingine na vingine ambayo mimi siwajui marapa. Kati ya hao wawili kwanza nimekuweka hao watu wawili. Yupi ambaye anaweza kuingilia ile rapa yako ambayo ulikuwa na rap kamili?
Ah, muda ni mkali.
Afrozaga.
Ah, simjue Prozaga.
Amjua Afrozaga?
Hapana.
Ndani hatari. Go, hujawahi kusikia hata ngoma za Afrozaga?
Yaani jina lenyewe kwanza nasikia hapa wewe unataja Afrozaga. Mimi simjui.
Ndio.
Yeah.
Okay, vipi sasa kipaji chako unaona kikoje na umeishilia wapi hadi sasa hivi? Maana ushakuwa sasa huku inabidi sasa utafute sasa kimtindo, vipi umeishilia wapi?
Ah, kwa sasa kuhusu kuimba kwa sasa bado yani sijapanga ya.
Vipi ukishapata hiyo chance ya kuanza kuingia studio, vipi utaanza studio ama?
Studio.
Yeah.
Ya, ikiwezekana ya.
Vipi yule bosi wako ambaye alikuwa anakudhamini kipindi huko Afrika, vipi ushaonana naye ama unakuwa unawasiliana naye?
Tunawasiliana tu.
Vipi kuhusiana na account ya L Music Pepele, vipi iliendaga wapi? Ishakaanza lipa ama vipi?
Ah, ya sijui kabisa ya.
Hauwezi ukajua.
Hapana.
Sasa vipi ushakuwasiliana na bosi wako ukamuuliza kuhusiana hilo? Kwa maana wewe ni msanii na unatakiwa uanze kazi hapa hivi soon. So haiwezi katakiwa uanze kwenye account mpya kipindi account yenu ambayo mpo pambania kwa pamoja ipo. Kwa nini?
Ah, bro, yani kwanza kuimba. Ya, yani mpaka nifikishe mwaka mmoja kwa USA. Ya, ndio nitaingia studio rasmi kuimba.
Okay, sasa account sasa. Okay, boss
Akaunti itapoa tu vile vile.
ile ile ya L Music
Ya, ile ile L Music vile.
una imani kwa kwamba sasa ngoma zenu bado zipo mtandaoni?
Ah, lakini sidhani kama nitaimba tena kule.
Okay, sawa pamoja. Kipindi kile bosi wenu yupo Afrika. Wewe upo Afrika.
Ya.
Bosi wenu alikuwa mtu ambaye anapenda kubania sana pesa. Yeah. Mpaka kwa kuwa anasema kwamba sema bosi wetu like hatutomtaja kama hata tukakuja kumwaibisha. So bosi wetu kama Marekani anaogotaga makopo ndio maana anatutumiaga hizi hela za kidogo hivi na hivi. Vipi umeiona aje? Na ugisi unakuwa unawasiliana naye bado anaogota makopo ama anaosha vyoo vya wazungu hao?
Ah, yani bosi wewe kwamba yani kwa watu wa Baili.
Yeah.
Ah, namba moja bro.
Ni hatari sana. Alikuwa namba moja kiaje?
Unakuta anatuma hela za studio za kuimba ziko pale pembeni. Alafu unakuta kama dakika ka tuangalie 2,500 za Tanzania ndio hela ya kula. So na hiyo hapo ni hela kidogo sana kwa kula ya.
Kwa gisi ushafika hapa USA, unajikuta aje kwanza, ama unaona unaweza kumrudishia zile hela zake ambazo alikuwa akupatishia kungali Afrika, unaweza kumrudishia ama?
Kwa sasa hapana kurudisha, hapana, kwa sababu
Yeah. Kwa nini unaweza kumrudishia? Kwa maana ushaanza ingia kampani bana, kijana vipi pesa ushaanza
labda nani nirudishie vile tu yani nilikuwa nafanya fanya kule account, labda nirudishie kuimba nini, so
vitu gani sasa? Kwa hiyo unawezania naye kuimba anaweza akashinda.
ule hawezi kuimba.
Yeah. Aweza kaweza kuimba.
Yeah.
Da, ni hatari. Kwa hiyo unamdharau bosi wako,
Sina mdharau, mimi namkubali sana brother ya.
unamkubali.
Yeah.
Vipi, unaweza ukamshauria kitu gani kwa sasa hivi?
Yeah, atafute kazi tu apate hela.
Kwa hana kazi
Ah, najua kuna kazi lakini ile kazi tuseme ni ya kitoto.
ya kitoto, anaogota makopo.
Yeah. Hapana.
Okay, vipi kwenye zile kazi zako ambazo ulikuwa unaona kwamba sema USA watu wanaogotaga makopo, vipi ushaingia kwenye kampani ya makopo ukaenda ogota ama?
Hapana. Ah, hiyo la makopo tu si Afrika, ukijisikia tu kusema unasema mtu kama na mtu akishapani lazima tu aseme kitu ni kitu ya.
Yaani kama mtu ambaye anatoka chuoni. Ni hatari.
Ya.
Kwa nani bosi wako? Bosi wako kuna kitu chochote kile ambacho ashakushauri tangu ufike hapa USA?
Ya, sasa ya tuzingatie kubania hela.
Aliwahi kushauria kitu gani?
Ya.
Ndio.
Ya, ndio chaka ya tu hiko. Ya.
Kwa anakushauri ubanie hela, kwa nini usikubanie?
Yani si aniambia hivi, yani tu lawama za Afrika tukubaliane nazo kwanza. Ya. Kwa sababu haiwezekani wewe kufukuza tu nyumba kisa mtu wa Afrika. Unaona? Ile kutotuma hela Afrika, tuma hela yani unajua hapa nimebaki na hela kadhaa, ile hela kadhaa ndo zinapaswa ziende Afrika ya.
Da, ni hatari sana.
Kwa sababu kuna tokea emergency kwa unakuta gari yako unapata ajali. Ya, sasa kupata nani right inaweza kuwa ni ngumu sana.
Kwa hiyo mjifundishe kubania hela. Na wewe ulikubaliana na hiyo.
Ya, vijana. Ya.
Vipi ndugu zako ambao wako Afrika, tangu anzie kazi ushatumia hela ama unabania hela vile vile?
Ah, kwa sasa tunatuma marupurupu ya juu juu ya ubaili kwanza.
Ubaheri kwa vipi Afrika ushawahi kutuma pesa za kiasi cha 500,000?
Ya. Ya 600,000 ya.
600,000 ndo mwisho.
Ya, 600,000 kabisa.
Ulitumia ndugu zako.
Ya.
Walienjoy sana wakajisikia kwamba sasa
Hapana, sisi tukuenjoy, kulikuwa kuna tatizo fulani, so kulikuwa mtoto wa shangazi yangu alikuwa anaoa, so ndio tukachangia changia, so just sema blaza tena.
yeah. Kwa hiyo ndo ukatuma 600,000.
Ya, japo nimezea zingine mimi nikatuma tu, mimi kama nikatuma 600,000 ya.
Hongera sana.
Asante.
Vibe.
Ya.
Una miela?
Bro, hapana, sio. Sina mihela bro.
Hauna mihela.
Ya, mimi ni wa kawaida.
Kwa nini?
Mimi sina mihela, mimi ni wa kawaida tu.
Ni wa kawaida.
Ya.
Kwa unaona aje kwanza maisha ya hapa USA na maisha ya kambini, unaona aje wewe kama wewe?
Ah, maisha ya ni mazuri sana.
Ni mazuri sana.
Ya.
Vipi, unashinda njaa, unalala njaa?
Hapana.
Vipi kwenda shule na okay. Hivi ni changamoto gani ambayo ushawahi kuipata tangu ufike hapa?
Changamoto?
Yeah.
Hakuna changamoto yoyote ile.
Vipi kutembea kwa mguu, kwenda sehemu ambayo unaitaka, kwenda kwa mguu hujawahi kwenda?
Kwenda kwa mguu hapana, kwa sababu na mashikaji zangu hapa Wichita ya. Yaani nikitaka kwenda sehemu fulani ya natikisa tu piga simu bro. Na nipatie kwanza right, nataka sehemu fulani wananisupport ya vitu kama ya.
Wanakusupport vizuri. Kwa hiyo hujawahi kupata changamoto yoyote ile.
Hapana.
Hadi ukamisi Afrika?
Ah, Kumisi Africa.
Yeah.
Ah, sorry.
Hujawahi kumisi Afrika?
Ah, Kumisi Africa. Nakumbuka zile vibe kwenye mpirani wapi wapi ya vitu kama na hivyo ya.
Ni hatari sana. Vipi? Okay. Umesema kwamba sema kwa sasa hivi unaanza kazi ya usanii. Yeah.
Kwa sasa hapana.
Yeah, ukishafikisha mwaka mmoja.
Ya.
Okay, vipi? Unaona ujio wako ambao utakuja nao utazidi au wengine ambao wako kwenye sanaa kwa sasa hivi?
Uji wangu.
Yeah.
Ah, hapana. Hapana.
Yeah.
Hapana.
Utawazidi?
Ah, yaani tutaenda tu kawaida. Mimi sito silishana na mtu ya, tu kama na hivyo.
Ni hatari. Okay, mimi sitakuwa mwongeaji sana kwa maana sina mengi ya kuzungumza mbele ya kamera. So kama una lolote lile ambalo ulikuwa unatamani kuzungumza kwa sasa hivi, unaweza ukazungumza, na kama una ndugu na jamaa ama ambao unapenda kuwasalimu kupitia Family TV Online, unaweza ukasalimu. Yeah.
Ya. Ah, mimi sina neno bro.
Okay, kwanza nimesahau kitu. Okay, hivi una mchumba hapo Yose?
Ya. Ya.
Wangapi?
Bro, kipengele hicho. Mimi na mchumba ya na mchumba mmoja tu.
Na ni jina?
Ah, bro.
Mumtaje. Ukingali mgeni. Miezi misita ukingali mgeni.
Ya.
Sawa? Ungali mgeni.
Ya.
Sawa, miezi misita. Kwa usije ukatuambia kwamba sema una wachumba. Tusikie kwamba sema una mchumba mmoja.
Ya, na mchumba mmoja.
Na ni jina yake, na uwezo kumtaja kwa maana ajihisi amani.
Bro, familia yao ni za kidini, so kumtaja na kwa sio vizuri. Alafu baba yake nikawa namchafulia jina, baba yake ni mchungaji.
Anaishi wapi?
Bro, achana hizo. Achana hizo.
Shem, unachitiwa kwa upande huu. Kwa upande huu unachitiwa.
Hapana, hata ataamini jinsi anavyoona.
Ni hatari.
Ya, mimi anavyoona.
Yeah.
Ya.
Kwa hiyo ndo lako la mwisho la kuzungumza.
Ah, watu.
Yeah. Huko nini?